Yule kijana akamwambia Ibn Umar, innaha ummi, huyu ndo mama yangu mzazi, huyu ndo kanizaa, kanilea, kaja sasa hivi katika hali hii, mambo mengine hayawezi mwenyewe, ndo nimembeba nizunguke naye hapa. Adi laha haqaha, ninamlipa na yeye mama yangu haki yake, kanitunza na mimi sasa hivi namtunza. Neno namlipa haki yake alilielewa Ibn Umar, akamwambia ya hadha, weye kijana we, ma anta bimustatiin an tuwafiaha haqaha, huwezi kumlipa mama haki yake. Ulichofanya ni sawa kumsaidia mama, lakini usiseme ninamlipa mama, huwezi kumlipa. Yule kijana akamuuliza Ibn Umar, limadha, kwa nini nisiweze kumlipa? Ibn Umar akamjibu yule kijana, mahma sanata biha, chochote utakachomfanyia mama katika masala ya wema hapa duniani, la taadilu lamhatan fi sahati alwilada, hakiwezi kufanana thamani yake na ile dakika moja katika wakati wa kujifungua mtoto wewe. Katika dunia hii fanya wema wowote utakaofanya, hauwezi kufanana na dakika moja ya wakati wake wa uchungu wa kujifungua kukuzaa. Suala hili halifai mtoto kusema ninamlipa mama haki, huna uwezo huo. Ibn Umar akapata wapi? Ibn Umar kaishi sana na Mtume. Na upande mwingine tunafahamu Ibn Umar, Abdullah ibn Umar ni shemegi yake Mtume, kwa sababu Mtume mmoja katika wake zake ni Hafsa binti Umar ibn al-Khattab, ambaye ndo Hafsa ndo dada wa Abdullah ibn Umar. Alikuwa na access ya kuingia nyumbani kwa Mtume wakati wote, anaenda kwao. Kajifunza mengi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kamjibu yule kijana, lugha namlipa mama haki yake si lugha halali, huna uwezo wa kumlipa mama haki yake. Kijana kauliza kwa nini? Akaambiwa hata ukafanya wema wowote duniani kumtendea mzazi, haulingani thamani yake na ile dakika moja aliyoipitia wakati wa kukuzaa wewe. Sasa uchungu alikuwa nao dakika ngapi? Dakika moja. Fanya wema wote duniani haifanani na dakika moja ya uchungu aliyokuwa anaupata wakati wa kujifungua mtoto wake. Hii ni jawabu ya sahaba Abdullah ibn Umar. Jawabu ya Mtume mwenyewe ambayo ndiko walikochukua hawa masahaba ni yule kijana ambaye nimetangulia kusema, kaja kwa Mtume akaambia, mama yangu ni mzee sana na mimi ndo ninamhudumia mambo yake yote, unaonaje ninachokifanya, si ninamlipa mama haki yake? Mtume akamwambia, ma anta bimustatiin an tuwaffiaha haqqaha, huna uwezo wa kumlipa mama haki yake. Bimaana kakataa lugha hiyo usiitumie. Na yule bwana pia akauliza, limadha ya Rasulallah, kwa nini wewe Mtume wa Allah? Mtume akamwambia, naam, liannaha kanat takhdimuka wa anta saghirun wa tatamanna laka albaqa, amma anta fatakhdimuha wa hiya kabiratun wa tatamanna laha alfana. Mama alikuwa anakuhudumia wewe ulipokuwa kichanga, kitoto kidogo, na alikuhudumia kwa mapenzi ya dhati kutoka moyoni mwake, anatamani mwanawe ubaki, asema mwanangu kufa, nife unizike. Mama alikuwa anakutamania wewe ukue uishi. Ama anta, ama wewe, satakhdimuha wa hiya kabiratun, unamhudumia mama wakati sasa hivi kishakuwa mtu mzima, watatamanna laha alfana, na katika huduma zako unatamani aondoke tena na wewe upumzike. Tofauti kabisa huduma za mama kwako na huduma zako kwa mama tofauti. Kwa hiyo hata thamani ya huduma zake na zako iko tofauti. Innaha kanat takhdimuka wa anta saghirun, mama alikuwa anakuhudumia wewe ukiwa mdogo. Watatamanna laka albaqaa, alikuwa anatamani mwanawe ubaki uishi.
Shari yoyote anabeba yeye, usalimike wewe mtoto wake. Mwahala mugumu mama anakwenda kwa manufaa yako wewe na usalama wako, lakini wewe ama anta, ama wewe satakhdimuha wa hiya kabiratun, unamhudumia mama sasa hivi wakati ni mtu mzima, watatamanna laha alfana, unatamani tena mama aondoke, wewe upumzike. Tofauti mapenzi yake kwako na mapenzi yako kwake, huduma zake kwako na huduma zako kwake. Na kuna mmoja Mtume amempigia mfano katika watu wa umma zilizopita, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana rajulun mimman kana qablakum, alikuwepo mtu katika walioishi kabla yenu, mtu mwema kabisa, rajulun salihun adil, mtu mwema, mchapa ibada, kanyooka. Pamoja na hayo, wama dhalika, pamoja na wema wake wa kiibada, muamala baina yake na Mola wake umenyooka, yuko vizuri. Wama dhalika, pamoja na hivyo, kana yakhdimu ummaha, alikuwa anamhudumia mama yake. Adda laha taamaha, kijana huyo alikuwa anahakikisha chakula cha mzazi wake, hakumweka na njaa. Wa sharabaha, alikuwa anampa kinywaji mama, hakukaa na kiu. Wanadhafa laha firashaha, mama alikuwa anamsafishia, mtoto anamsafishia mama mahala pake pa kulala, hakumweka uchafu. Wa ghassala laha thiyabaha, kijana huyu alikuwa anamfulia mama yake nguo. Mama mtu mzima, lakini alikuwa msafi, analala, anakesha kashiba, anakesha kashiba, anashinda kashiba, hana njaa, hana kiu, msafi. Mtoto anamhudumia vizuri tu mama yake. Lakini mtoto huyu falamma hadarathu alwafatu, alipofikwa na mauti, yani mama kafa, kamzika mama yake, kaishi maisha yake ya ibada. Siku alipokufa yeye mtoto huyu, laqiya Allah wa huwa alayhi ghadbanun, mtoto kakutana na Allah akiwa kakasirika. Yani mtoto kafa, roho yake imepokelewa kwenye ulimwengu wa akhira, Allah akiwa kakasirika naye. Faqalat almalaikatu, malaika hao wanaosafirisha roho wakatunza kumbukumbu, wakashangaa Allah kumpokea kiumbe wake akiwa kamkasirikia. Na Qur'ani inatuambia waman yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Allah amesema kwenye sura Taha, yoyote atakayekuja akhira akakuta nimemkasirikia, huyo ni mtu mbaya wa motoni tu. Sasa malaika wakashangaa, na malaika ni viumbe waadilifu, waaminifu, hawampendelei mtu, ni waaminifu, hawakosei, hawafanyi maasia. Faqalat almalaikatu, malaika wakasema kumwambia Allah, subhanaka allahumma wa bihamdik. Kabla hawajasema wanalotaka kusema, wamemsabih Allah, wakamwambia subhanaka allahumma wa bihamdik, tunakusabihi ewe Mola wetu na tunakuhimidia, tuna hakika unajua kila kitu na hukosei kwenye maamuzi yako, lakini tunaona jambo geni, tunakuuliza Mola wetu, jambo geni tumeona. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu ambaye tumeleta roho yake, ma alimna alaihi min suhi, mwahala mwetu mwa kumbukumbu mote hatujakuta baya lake lolote. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu ambaye roho yake imekuja kwako, ma alimna alaihi min suin, hatujui baya lolote kwake. Alikuwa kijana kanyooka, mchapa ibada kweli kweli. Wama dhalik, pamoja na ibada hatuna kosa tuliloliona katika kukosea kwenye ibada zake, kafanya vizuri. Lakini pamoja na ibada zake kufanya vizuri, kaishi maisha ya uchamungu. Kana barran li ummiha, alikuwa kijana huyu ni mtoto mwema kwa mama yake. Na umesema anayemtunza mama yake au baba yake anakuwa ni mtu wa kheri, anaenda peponi. Huyu alikuwa ni mtoto mwema kwa mama yake mzazi. Adda laha taamaha, alikuwa anamuhakikishia mama yake mlo wake. Wa sharabaha, anakamilisha kinywaji kwa mama yake. Wa ghassala laha thiyabaha, kijana huyu alikuwa anamuoshea nguo zake mama yake, ni msafi.
Wanadhafa laha firashaha, kijana huyo alikuwa anamsafishia mahala pake pa kulala mama, analala mahala pazuri. Ibada zako kafanya, hatujaona kosa kwenye ibada, na kuhusu kumhudumia mama hatujaona kasoro, kafanya vizuri sana. Suala letu ambalo ni jambo geni, falimadha ghadibta alaihi, Mola wetu, kwa nini umemkasirikia huyu kijana?